Welcome back friends. Leo nataka tuangalie jinsi gani ambavyo unaweza kubadilisha quality ya video kwenye YouTube. Naanza kwanza YouTube ya kawaida kwenye simu. Sasa na zoom nimeplay video yangu hapa. Nimeplay video yangu. Sasa hapa unaweza ukaona hayo maandishi hapo, unaweza ukachange quality. Ukaclick hapa chini, ukaenda kwenye click hapa juu, ukaenda kwenye quality, ukachange high quality. Unaona video hapo imebadilika kwamba inaonekana quality ya maandishi hayo imebadilika. Unaona hapo ukitaka ionekane, unaenda kwenye quality tena, ukiweka 720, unaona maandishi yanaanza kuonekana vizuri. Kama unatumia Google Chrome, ukienda YouTube na play video yoyote ya mfano ili uweze kuona.
Welcome back friends. Kabla sijaanza na cytology, niwape tu maelezo
Kwa hiyo kwa mfano hapa kwenye hii video yangu kuna setting hapa chini, hii desktop view.
machache kwamba nilipanga ni upload kwanza video za calculations za general chemistry, lakini I'm very sorry nilisahau calculator yangu somewhere.
Nikienda kwenye setting hapo kuna quality, naona kuna hii hapa 144.
So tuanze tu cytology kwa sababu baadhi ya wanafunzi wamesuggest kwenye group ya Telegram kwamba tuanze cytology.
Kwa hiyo ukiweka quality hii hapo, unaona mwenzako maandishi yanakuwa hayaonekani kwenye hii video.
Kwa hiyo ndio tunaanza hivyo. Kwanza unatakiwa ujue kwamba kwa advance hautakiwi kutumia kitabu kimoja.
Kwa hiyo hapo ukienda ukachange quality ukaweka high quality, ukaclick tena kile kibutton cha setting, ukaenda kwenye quality ukaweka 720,
Kwa hiyo if you use BS, BS is not sufficient, understanding is not sufficient, and sometimes change imeandika vitu vingi out of syllabus.
utajikuta kwamba video yako maandishi yanakuwa yanasomeka. Kwa hiyo kiufupi, hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukachange quality yako na maandishi yakawa yanaonekana vizuri kwenye video anaoangalia.
Kwa hiyo utatakiwa kuchambua kwenye vitabu vyote. Kwa nitakapokuwa naelezea, nitakuwa nakwambia baadhi ya vitu tumetoa kitabu gani ili